Naam, bwana mrembo Poshy Queen, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Poshy Queen bwana ni mmoja kati ya ma-ex maarufu kabisa wa Harmonize Konde Boy, na hivi karibuni tulimuona Poshy bwana akiwa baada tu ya kuachana na Harmonize amekaa mwenyewe single nini, ameenda nchi mbalimbali, mara Dubai, mara Uingereza, sorry, mara Dubai, mara Nigeria na vitu vingine kama hivyo, akarudi Bongo and then tukamuona hivi karibuni wiki kama moja iliyopita, nikakuletea update kwamba Poshy amenunua gari ya Range Rover, na hii amedai kwamba ni gari ambayo mpenzi wake ndio amempa, yani bebe mpya amemnunulia Range. Lakini yeye mwenyewe pia Poshy tunafahamu kwamba ana gari zake mbili, ana Harrier mbili, ya old na new model, alafu ana ile Alphard ambayo alipewaga na Harmonize, and then na hii hapa Range ambayo imeingia kwenye garage yake. So ana gari nne jumla. Umeona bwana eh? Na amesema kwamba zote anazitunza au hata moja. Sasa hivi karibuni Poshy ameenda Clouds pale kwenda kufanya interview, na katika hiyo interview ni kwamba Harmonize, Poshy alivyotoka nje akaulizwa maswali, na maswali ambayo amekuwa ameulizwa na iliyo make headline zaidi ni kumuhusu Harmonize. It's obvious. So Poshy ameulizwa kwamba je, iwapo kama Harmonize sasa hivi akaamua kuingia akawa yupo kwenye mahusiano na akaamua kumwoa mtu ambaye sasa hivi yuko naye kwenye mahusiano, akikualika utakwenda? Poshy akasema of course ataenda na atabaruza, yani ataenda na atafanya makubwa kweli kweli, ataparticipate vizuri tu bila kujali kwamba huyu alikuwa ni ex wake, kwamba ana kinyongo au vipi, wala haitokuwa hivyo. So Poshy Queen ameamua kuweka hilo swala clear kwamba iwapo kama Harmonize akiamua kuoa sasa hivi mwanamke mwingine, japokuwa wana history kwamba ni walishawahi kudate, yeye ataparticipate vizuri tu katika hiyo ndoa. Kwa hapo kuna page imeandika kwamba bwana Poshy Queen anadai kwamba ikitokea ex wake Harmonize anafunga ndoa na akamwalika, sio shida, anaenda vizuri tu. Vipi anakosa vipi kwa mfano? Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapo wadau pia wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa wanasema kwamba bwana, wanawake kama Poshy wapewe ulinzi. Kwa mfano kwamba bwana, nitaenda, napenda kweli kweli anavyoongea huyu dada. Kwa mfano kwamba bwana Poshy ana moyo mzuri. Kwa mfano kwamba bwana Poshy hanaga hata makasiriko huyu dada. Kwa mfano kwamba okay, bwana sina roho hiyo kwa kweli, mimi sijawahi kuhudhuria harusi ya ex wangu hata siku moja. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mfano bwana, kama mimi mwenyewe pia niko free walai nitaenda. Kama niko free nitahudhuria. So wadau wamekuja kuweka maoni yao. Je, ukiwa kama mdau, ex wako akikupigia simu bwana na kualika katika harusi yake, unaweza ukaenda? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.